Mimi katika sala za zaidi kule gerezani nilikuwa tunapata misa. Tulivyokuwa tunapata misa, mapadre kutuungamisha, tunapata misa, tunapata Ekaristi Takatifu. Hilo kidogo lilikuwa linatupa faraja kubwa mbele za Mungu na wito huu. Kama walikuwa hawakuja basi mafaza walikuwa tunachukua wito kuchukua rozari, tunasali rozari ya Mama Bikira Maria, matendo ya huruma, matendo ya uchungu, matendo ya furaha. Matendo yote tulikuwa tukisali tukimlilia mama huyo Bikira Maria. Tulikuta kweli Mama Bikira Maria tunakuwa naye kweli mpaka hatima yake Mama Bikira Maria alinitokea na nikaweza kuongea naye moja kwa moja, akasema hakika sala zako zimefika mbinguni, endelea kusali rozari na endelea kumwomba huyo Mungu wako, utaachiliwa huru, sio na wasiwasi. Sala zako na mimi nakiri wazi, sala yani rozari ni kitu ambacho kinachopeleka mtu katika maisha ya mwanadamu, na pia na misa ni kitu ambacho kinachopeleka maisha ya mwanadamu. Unapokuwa unapata misa, ni kitu ambacho kinacholeta imani katika maisha yako ya kumwomba huyo Mungu. Usikate tamaa. Kwa hiyo tunachotakiwa watazamaji na wanafamilia za Mungu, ni lazima kabisa tuwe na wito huu wa Mungu, wala tusikate tamaa, tuzidi kumwomba huyo Mungu, atatenda miujiza katika maisha yako. Lakini utapokata tamaa, unajikatia tamaa kati Mungu hajakukatia tamaa. Utakuta vijana wengi wanapoteza uelekeo, mara wako masokoni, wako kwenye vilabu, wako kwenye nini, hawajui matendo ya Mungu, wala hawafikiri kwamba Mungu anatenda miujiza kwa watu gani, lakini wao wanakuwa wanachukulisha tu na mambo ambayo hayapendezi Mungu. Kwa hiyo cha msingi nahamasisha juu ya familia ya Mungu wazidi kusali sana, wasikate tamaa. Ni kitu ambacho kinachotakiwa katika busara na hekima na busara. Na watu nakuta wetu walio wengi wanakata tamaa. Unakuta hata kusali mara nasali mara moja tayari mwezi unaisha, nakata tamaa. Mara sija akipata tu matatizo magonjwa kidogo nakata tamaa. Sasa hiyo haitakiwi, inatakiwa unapomwomba Mungu ni sawa sawa unapotafuta maisha ya kula. Lazima utafute chakula kila siku, na labda unatafuta maisha yako ya baadaye, ni lazima umuombe Mungu siku zote bila kuchoka.